Mtazamaji, tukiwa tupo katika maonyesho ya biashara ambayo hufanyika kila mwaka, ikiwa ni tamasha la saba kufanyika hapa visiwani Zanzibar. Tamasha hili hufanyika katika viwanja vya Maisara na hukutanisha taasisi na wafanyabiashara mbalimbali katika tamasha hili kuweza kuonyesha na kuweza kuuza bidhaa mbalimbali pamoja na huduma. Hapa tupo katika moja ya mabanda ya Jeshi la Kujenga Uchumi ambapo tumekutana na vyakula mbalimbali vya asili. Vyakula hivi hupikwa hapa Zanzibar na kuweza kuuza katika mahoteli na sehemu mbalimbali. Hapa tunaye mpishi ama matron wa Jeshi la Kujenga Uchumi ambaye ataenda kutueleza juu ya utaratibu ama mapishi ya vyakula mbalimbali vya asili na jinsi ya matumizi yake.
Naitwa Fatma Rashid, nipo katika banda la JKU. Tunauza vyakula vyetu vya asili kama achari ya sambaro. Achari hii ya sambaro tunapika kwa karoti, kitunguu saumu tunatia mvuje, tangawizi na pilipili kidogo na embe. Kija hii achari ya ndimu tunafanya kwa ndimu za kawaida, pilipili, kitunguu saumu na tangawizi. Tunapika mabobwe, vyakula vyetu vya kizamani vya kiasili. Bobwe tunapika kwa unga ngano, sembe, nazi, tunatia na hiliki kidogo na sukari. Hizi inaitwa manda. Manda zinapikwa kwa unga wa sembe, unga wa mchele, nazi na chumvi kidogo. Vile vile hapa tunauza kababu. Kababu hizi zile za kizamani, sio kababu zetu tulizozizoea. Tunachanganya unga wa sembe na nazi. Hizi keki za kawaida, hizi ladu. Ladu pia ni vyakula vya asili. Tunapika kutumia mtama na nazi na sukari. Vile vile hapa tunapika bumbwi, tunauza. Bumbwi tunafanya kwa mchele, tunatia na hiliki kidogo na sukari na nazi. Bumbwi hili linatwangwa lakini. Hivi hapa vileja vya kawaida, lakini vileja hivi tumechanganya unga muhogo na unga ngano kidogo. Na hizi hapa kashata za njugu, na hizi kashata za nini zile za nazi, tunatia na sukari na hiliki. Na hili hapa, hii hapa inaitwa kombo alawi. Inapikwa kwa unga ngano, tunatia na hiliki na sukari.
Miongoni mwa majukumu ya Jeshi la Kujenga Uchumi ni masuala mazima ya malezi ya vijana. Labda tunawasaidiaje vijana katika kuwafunza mapishi mbalimbali ili waweze kupika vyakula mbalimbali vya asili na kuondokana na ile dhana ya mapishi ya kisasa ambayo yamejaa mafuta na vitu vingine ambavyo havihitajiki katika mwili wa binadamu?
Tunawasaidia vizuri. Kama mimi matron nimekusanya vijana katika ofisi yangu na nimewaeka sehemu zetu za kazi na tunawafundisha vyakula vyote hivyo, na vyakula vingi hususan wanatupikia vijana pamoja na maafande wao kwa kuangalia na kuwafundisha pale mwanzo. Lakini ukitizama sasa hivi vijana wetu wote wanajua kupika hivyo, na wao ndio wanaotupikia, isipokuwa na kwenye uangalizi wa maafande wao.
Tupo katika maonyesho haya ya biashara ambapo ni tamasha la saba sasa hivi. Labda mwamko wa wananchi katika manunuzi ama kununua bidhaa hizi ukoje?
Mwamko wake mzuri sana, maana tukishakuwaelezea tu hili bumbwi linapikwa hivi chinini, basi wananunua tena, wanakuwa wengi, hususan taimu za kuanzia saa 10, 9 na kwenda juu.
Kuna wito gani kwa wananchi ambao hawana utamaduni wa kutumia hivi vyakula vya asili?
Wito wangu watumie vyakula vya asili, kwanza havitumii mafuta, tutaondosha matatizo mengi ya afya. Sababu haya vyote tunatumia nazi za asili, hatutumii mafuta yale tuliyozoea, tunatumia nazi tu, isipokuwa vingine ndo tunatumia mafuta.
Asante sana mtazamaji, tumeweza kuona vyakula mbalimbali vya asili ambavyo vinapikwa katika Jeshi la Kujenga Uchumi. Ni fursa kwako wewe kuweza kujifunza vyakula mbalimbali na mapishi mbalimbali ili uweze kuondokana na matumizi ya mafuta ambayo hayahitajiki katika mwili wa binadamu. Usisahau kusubscribe, kucomment na kulike page yetu.